Polisi bwana, mnatuangalia tu na tunavamiwa hivyo. Mnatuangalia tu na tunavamiwa hivyo na wote ona hata pale mbele.
Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa taarifa zetu za Kenyan Media. Our country has gone back to the dark days of Moi. Ruto is Moi's student and is now practicing what Moi taught him very well. Kenya yetu imerudi enzi zile za siku mbaya za Moi, mahala ambapo yeyote mwenye alikuwa na criticize serikali alikuwa anaumizwa vibaya sana. Hata wahuni walikuwa wanapangwa ili kuweza kukutandika. Wapenzi watazamaji, Linda Mwananchi walikuwa Homa Bay, wamepiga rali zao vizuri upande wa Sindo kutoka maeneo mengine Ndhiwa, walipokuwa wanaelekea Homa Bay Town, Mungu ameweza kunusuru maisha yao. Starting from Sifuna, Babu Owino, James Orengo, they have escaped death. Wamenusurika kifo. What the goons have done to them, you will wonder, you will be shocked. Magari yamepasuliwa, askari wametandikwa. I'm just shocked the way you will be shocked. Hawa wahuni wanatoa wapi tear gas kama sio serikali inawapea? I'm just asking. Hawa wahuni wa Homa Bay wanatoa wapi tear gas kama sio serikali inawapea? Because you cannot tell me, you cannot challenge me that in Kenya we have shops ambazo zinauza tear gas. Never. Tear gas ni serikali inakuwa nayo. Tear gas ni serikali inakuwa nayo. Sasa hawa wahuni waliwekwa kwenye barabara ili wazuie kina Babu Owino wasipite waingie Homa Bay Town. Wakajaza mawe kwa barabara. Sasa ninashangaa mpaka wametoa wapi miti ya stima, post za stima, electricity poles wamejaza barabarani. Wametandika yani muungano wa Linda Mwananchi. Mwenyezi Mungu ameweza kunusuru maisha ya kina Sifuna kwa tundu la sindano. Polisi wametandikwa, wameumizwa, magari yamepasuliwa vioo. This is not Kenya. If this is what is happening right now before tuende uchaguzi wa 2027, what is it going to happen in 2027?
Vijana ria, vijana power, twende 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 twende, msiogope, msiogope, msiogope hata kidogo, twende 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 mbele, twende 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 twende, kanyaga, twende vijana, twende, msiogope, msikimbie, kuna moto, tuko sawa, twendeni, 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 wanakimbia, wanakimbia, twendeni, wanakimbia, there is a sound, twende. Ah, Mos, pole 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 pole, tutawacha watu wetu nyuma, wakileta noma sisi ndio noma, twende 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 twende, msiogope, twende twende tu, twende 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 twende, msiogope, msibaki nyuma, msibaki nyuma, msibaki nyuma. Vijana, vijana wa vijana ni wachache bwana. Vijana, haya, dereva enda mbele, dereva enda, dereva enda, dereva enda, dereva enda.
Polisi bwana, mnatuangalia tu na tunavamiwa hivyo. Mnatuangalia tu na tunavamiwa hivyo. Na wote ona hata pale mbele. Ona hata pale mbele polisi. Tunavamiwa, mnatuangalia tu hivyo. Bwana. Ha? Si muingie kwa hizi gari zetu twende.
Pole pole, sina sauti. Sina sauti.
Msikimbie, angalieni hapo nyuma, msiepe, ndio wanakuja sana. Wanakuja sana lakini twende. Hao ni wanyonge bwana, si mnaona? Wanyonge si wanyonge. Wanyonge si wanyonge. Wanyonge si wanyonge. Tuendelee, tuendelee. Tusiende sana, tusiende sana. Tusiende sana, tusiende sana. Tusiende sana. Tusiende sana. Tungoje watu wetu.
Pole pole, kama mbaya ni mbaya, kama noma noma.
Hawa ni wanyonge, tusiogope anything. Tushafika tao. Tushafika tao, twende tu.
Haya, pole pole babu, kwa sababu bila babu tabu, baada ya baba ni babu.
Tuendelee.
Pole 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 pole.
Bado Wanakuja, wanakuja, muangalie. Wasiwaweke katikati. Security wetu wako wanakuja, wako nyuma. Security wako nyuma. Security. Security. Kujeni tukimbize hao watu once. Hao watu wakimbize, wasituweke katikati. Wasituweke katikati. Vijana. Vijana wasituweke katikati. Wanakuja na wanarusha mawe. Sasa ma security ya waheshimiwa. Bas, very good. Very good. Very good.
Nina imani kwamba umeweza kuona kila ambacho kilikuwa kinatendeka. Lengo la hawa viongozi wakiongozwa naye Peter Kaluma, Gladys Wanga lilikuwa ni kuzuia kina Babu Owino na viongozi wengine akina Sifuna, kina James Orengo wasiingie Homa Bay Town. But viongozi wote wa opposition wangekuwa vile ambavyo Sifuna yupo, Babu Owino yupo, James Orengo yupo, Rigathi Gachagua wapo, hawaogopi. Why lie? Gachagua, Babu Owino, Sifuna, Orengo, kina Kibagendi hawaogopi. But hao wengine wanaweza wakashtuliwa wasiende kwenye mikutano. But what I've seen in Homa Bay, ladies and gentlemen, imenifanya nirudi nyuma kujiuliza, hii ndio Kenya ambayo tumekuwa tukipigania? Vijana wenzangu wa Homa Bay, I even questioned the Gusii people, the Gusii youths about this. Kipindi ambapo the Nandi youths wanapewa mabarua za kuingia jeshi, barua za kuingia police force, nyinyi mnapewa mawe, nyinyi mnapewa tear gas, nyinyi mnapewa kitu ambacho kinaitwa panga, muweze kutandika vijana wenzenu, si ndio? May God forgive you. May God forgive you. Polisi wanakuja ikiwa too late. I'm just looking at my laptop. Polisi wanakuja too late because as we speak right now, as I'm making this video, Sifuna wamefika Homa Bay Town. Japo magari yao yalitandikwa, yameumizwa, magari ya polisi mengi sana yamekuja pale. And now the government is going to claim that they sent police to rescue akina Sifuna, when other policemen were watching while akina Sifuna were beaten. Kama ulisikiliza hizo kanda vizuri, ulisikiliza mahala ambapo Babu Owino alikuwa anauliza polisi, yani mnaangalia tukitandikwa jamani. Naona magari ya polisi mengi sana zaidi ya 10 yamefika Homa Bay Town. Sasa swali langu ambalo nauliza ni hili. Magari haya ya polisi yanafika Homa Bay Town kipindi ambapo ni too late. Kipindi ambapo vijana wameumizwa. Kipindi ambapo Wakenya wametandikwa.
Kipindi akina Sifuna wameumizwa? The goodness of this is that kipindi ambapo viongozi wanazidi kukuza na kupromote goonism, hizi kanda za goonism zinatembea ulimwenguni mzima. I'm telling you the truth. Nilikuwa napita mitandao nikaona BBC ikiwa imeandikwa ama ikiwa imeandika watu 15 wakamatwa kipindi ambapo Sifuna walikuwa Homa Bay kwa kuvuruga mikutano yao. Hizi taarifa ziko ulimwengu mzima, wapenzi watazamaji. Trust me, when the investors wanaangalia taarifa kama hizi, they will never come to Kenya. They won't. Nataka nikueleze, mamia ya wananchi wameweza kujitokeza kipindi ambapo akina Sifuna wameingia Homa Bay Town maeneo ya saa 1 na dakika 5. Sikiliza hapa. Hivyo ndivyo wameingia Homa Bay Town. Lakini haikukuwa rahisi hivyo kuingia Homa Bay Town. Wamepigana vita, wameumizwa na sasa hivi wameingia Homa Bay Town, wapenzi watazamaji. Madhumuni yangu ya kuunda kanda hii, mtazamaji wangu, I want to condemn what has happened to the Linda Mwananchi in Homa Bay. Viongozi wakiendelea kukuza goonism like this, trust me, Kenya tutapoteza wawekezaji wengi sana. Sina mengi, wacha nikuonjeshe namna ambavyo wamefika Homa Bay Town saa 1 na dakika 5 jioni. Hivyo ndivyo wameweza kuingia Homa Bay Town. Sitaki niweze kuwachosha. Mwenyezi Mungu awabariki. Lakini kama Mkenya yeyote mwenye yuko na akili timamu, we cannot continue like this with this kind of goonism. We must condemn. We must condemn the goonism. May God bless you. Asanteni sana.